Umekamkuchachisha.
Unaniambia nini?
Ah, sikia babe. Unless labda sikia.
Unaniambia nini? I've seen everything.
Unless labda mlikuwa mnajuana na huyu, alafu story na si basi unisikize juu kama umjui.
Hakuna vile namjua. Siwezi kusikiza. You've been lying to me.
Acha hizo, acha hizo. Hizi vitu ni za kusort.
Hakuna story, acha hizo.
Hizi vitu ni za kusort.
Uh-uh.
Cheki.
Bro, tulia tu.
You have been lying to me all that time.
We ndio utulie manze.
So what do you expect me to start believing? That I should start believing you?
Manze, si unajua si uteleza manze.
Hakuna story. Hii ni kuteleza. Kuteleza kwa mashimo ndio kuteleza ama? Hiyo ndio kuteleza yenye unaita?
Yeah, so hello guys, manze ni True K TV kama kawaida tunasemanga kila siku mimi husema asante. Why? Kwa sababu manze ile love mmenishow, ile love manze mmekuwa mkinishow. Mimi nashukuru sana 30K. Hiyo asanteni sana manze. Na you just keep subscribing. Tunataka kufika so manze. Mimi nilisema lazima streets zing'are. Lazima Nimewaona wengine. Tuko huku Shujaaz Mall. Na mtu akitokea huku hivi lazima. Wacha tuone kama hawa, kama tutasanitize hawa. Hebu. Jaribu hawa kwanza. Hey. Kaka tu hapo. Ndio tu hapo kwanza tuone. Hello, ni aje guys?
Hi.
Eh, poa poa.
Saseni.
Poa sana.
Ehe, leo mimi nimekaa hapa hivi nje ya mall nione wale watu wanatoana out kidogo vile wakiwa wameshikana.
Aha.
Saseni.
Poa sana.
Oh, unaitwa nani?
Naitwa Lynn.
Lynn. Na wewe bro?
Michael Roy.
Unaniangalia vibaya, usite si vibaya man.
Si lazima ukae chonjo msee, hii ni Nairobi.
Mimi hapa ni jirani ya Kayole.
Hii ni Nairobi bana.
Hey, Kayole tena. Wa, Kayole.
Kayole.
Yeah, huku ni jirani ya Kayole, si ndio?
Samuel. Yeah.
So mimi naitwa Director J, na nafanya stuff fulani tunaongea na macouples. Ni show fulani tu tunaongea, tunaelewana, tunaona kama mko fiti. Unaonaje, si tunaweza piga hiyo kitu?
Okay, ni sawa. It's good with me.
Tunaongea kuhusu nini?
Ah, okay.
Couples, babe.
Yeah, couples, zile challenges mnapitia 1 2 3 vitu kama hizo. Unaona?
Challenges. Ah, sawa, sawa, hakuna shida.
Ah, hizo ziko sawa. Sijui hapa naona si tuende pale, si ndio?
Yeah.
Tunaweza come tu hapa hivi. Tafadhali.
Okay.
Acha niwasumbue tu. Mmetoka lunch?
Yeah. Na kuna jua.
Hapa tu, hapa haina shida. Hapa I think hapa itakuwa sawa. Kama management haitaleta shida. Yeah. So bro, umesema unaitwa nani?
Michael Roy.
Michael Roy. Na wewe?
Lynn.
Lynn.
Naitwa Lynn.
Ah, so hii stuff tunafanya ni tango loyalty test. Sijui kama unaijua loyalty test.
Yeah, I've heard of it.
Okay, na wewe?
Ewe, ni nini hiyo yani?
Okay. Tunataka kuangalia kama wewe uko mloyal kwake na yeye kama uko mloyal kwako bro.
Sawa, kwani hiyo ni kitu ya kuangalia? Si unajua niko loyal.
Yeah, ako loyal.
Ako sawa?
Yeah, ako sawa.
Imagine mimi nataka tu kuprove kama ni ukweli.
Okay.
Unajua inaweza kuwa labda wewe unasema ako loyal na simu yake inasema vitu tofauti. Unaona? So, unachukua
Ati simu.
Ah, babe.
nini bro?
Basi ndio, as in kuona kama niko loyal lazima uangalie simu.
Okay. Okay, kitu iko hapa, unachukua simu yako unampatia, na yeye anachukua simu yake yako anakupea, yake anakupea. Sawa?
Okay, si mbaya basi.
Si mbaya basi. Sio mama amesema hivyo bro.
Hapo kidogo,
Kujeni hivi kidogo.
hapo kidogo zi.
Kidogo, mbona umekataa bro?
Okay, si ati kukataa lakini simu inakuanga na content sensitive bana.
Content gani hiyo?
Wewe si unajua job mimi hufanya.
Yeah, sinajua ni una dealing na clients.
Eh, ndio saa we, unajua kuna job zingine unaweza kuona du alafu kuongea, yani kuona vile mna chat na wasee ama ma clients wako, kuna information client hizi taka itoke nje, unaona?
Kama gani bro?
Sa
Kwani wewe unauzanga watu ama unauza kidney?
Yeah, babe, mi ni babe wako.
Eh?
Like you just huwezi ukaninyima kuangalia.
ndio, cheki ndio. As in unaweza kwa bei lakini kuna information, yani kuna lazima ni protect image ya ma clients, unaona?
Okay, information gani hizo?
Si hii siangalii, ni mama anaangalia.
Yeah, ni mimi hata si ni mimi ndo naangalia.
Unaona? Okay, wacha nipate. Kuna kitu hapa sijapata clear. Kwani ushikangi simu yake? We upeangi mama simu?
Simu unless niko na yeye ndio kama anaenda,
Ah, wacha nipate kwako, wacha nipate kwake.
By the way, hajainipea. Babe, hujainipea simu yako.
si ndio nakushow, as in unless tuko na yeye juu tuseme kama tunaona movie tuko hapo na yeye, unaona?
Yeah.
Kuzuia asiende kwa message zingine. Unajua unaweza pata temptation kwenda kwa message ya msee, alafu una information unafai kuona.
Bro, unanipatia
Lakini huyu ni mdem, madem wanaongeanga.
Bro, unanipatia picture ni kama unacheza huyu demu wako man.
Yeah.
Eh?
Cause babe, in fact, ni movie pekee ndo tunaonanga na yeye. Na after movie anachukua simu like ni hivyo tu.
Ni hivyo tu.
Yeah.
Mbona si
Kuna reason inaitwa personal. Personal handshake.
Haya, acha nikuulize, wewe unachukuanga yake?
Mi umpea. I give him my phone.
Lakini pia anakuanga hapo akichungulia.
Nyie muaminiani in short, si ndio?
Zi, tunaaminiana.
Namwamini yani. Ni ile tu yani.
Na mbona chungulia basi akikupatia simu?
Cheki cheki. Juu ya job. Unacheki mimi ni counselor. Unaona? Sasa kuna information client anaweza kuambia iko sensitive. Kando na hiyo, okay, siwezi kuwa na issue akiona job za usanii, unaona? Juu mimi ni actor pia counselor, sawa. Akiona vitu za acting hiyo sina issue. Lakini sasa akiona za ma clients
So, wait, babe. So like, hiyo ndo ulikuwa unakataza nikiona clients. Clients sio issue, babe. Sita interfere.
Lakini bro, acha nikuulize, si like kama huyu ni bibi yako, huyu, like mko kitu moja.
Yeah.
So hawezi toa siri nje.
Yeah. Yeah, siwezi.
Unaona? Kwani zile siri zenu peke yake akitoa si amekumaliza?
Msee,
Na which siwezi taka.
unajua hata anyway.
So to do hivi basi, to cut the long story, to make the long story cut, tufanye aje?
Yeah. Yeah.
Chukua simu yako, mpatie ndugu yangu si
Okay. Babe, ni mimi ndo niko naye, si yeye ndo ako nayo.
Si ndio? Leta hii.
Babe, si unajua password.
Chukua hii simu. Shika tu mzuri bro, usiangushe simu. Ah, leta yako.
Unajua password.
Leta yako tu bro.
Password ni jina yako.
Hiyo media sikuwa najua lakini ni sawa tu.
Bro. Andika jina yako tu hapo. Haya, nipe leta yako kwanza kabla uingie hiyo. Sijali bro. Kenya ataona ni privacy. Sawa. Haya. Fiti sasa.
Kai,
Sasa tunafanya nini?
Haya.
sijui password yake.
Do it. Haya, uji.
Babe,
Bro, yenyewe hizi siri zako ni kubwa. Ebu zi ona nataka ndo tupatikane vizuri, nikupe sauti.
Wewe uko karibu we.
Unaelewa?
Oh.
Haya. So, ebu eka password yako. Si password. Eka hujui.
sijui password. Sijui password.
Tuanze na gani? Kabla hiyo ina shida. Atakuonesha hiyo password lazima.
Okay.
Tuanze na simu gani?
Tunaweza anza na yangu, mimi sina shida.
Tuanze na gani bro? Ama tuanze na yako? Wacha tuanze na yako, si ndio?
Ni sawa, bora nimekwambia ukipata kitu hapo, yani
Kitu kama gani bro?
Kitu gani?
as in nimekuchomia udili na ma clients.
Aya, bora tu mimi sina issue na client. Hata akiwa amekuitisha kidney haina shida. Sina issue na hiyo.
Ah, sawa.
Lakini issue niko nayo ni kumuanya. Si mchezi.
Ah, mimi si mchezi. Wewe niko tu sawa, eh.
Basi hiyo ndo tu niko nayo. In fact nikipata na hiyo ya kidney naruka. Kama uliuza ya mtu fulani.
Si story na makidney, si yani unajua kuna ma clients wenyewe wanaweza kuwa na mioto, sawa.
Sawa. Naelewa. Hiyo kazi yako naielewa bro. Lazima ukeep ile secret.
Haya, sawa.
Unaona? Yeah.
Ah, kama hiyo iko clear ni sawa.
Ni safi basi. Do hivi. Ah, tuanze, umesema tuanze na yako?
Yeah, it's okay.
Haina noma. So tupitie, tuanzie nini?
Okay, mnaangalia nini precisely?
Ah, kuchezwa tu. Hatutaki kitu ingine. Kama anakucheza ndio hiyo tunataka.
Kai.
Kama hakuna.
Siwezi mcheza, babe, unajua nakupenda.
Unataka confess kitu?
Zii.
Hebu angalia kwa contact, angalia hapo kwa calls kwanza, call logs. Ni alipigia nani mwisho?
Call logs iko wapi? Iko wapi?
Ngoja tuongeze hii light. Ndio hii light hapa bro. Haya.
Ah, we call logs yake iko wapi wewe?
Call. Angalia phone tu, takuonyesha call log.
Ndio hiyo,
Sinaona ni wewe ndio umenipigia saizi tu when we just met.
Na kuna Edu bado. Edu unamjua bro?
We.
Ah ah.
Wewe, Edu ni nani mliongea 5 hours ago?
Edu ni best yangu, ni classmate wangu. Yeah.
Okay.
Na Zak
Bro.
Zack ni neighbor.
Kuna Opio bado.
mama
Opio. Unajua Opio bro?
au Pio.
Usinishike mkono, ananishika.
Unaona mama Kevo.
Ah, mbona unaogopa Kevo bro?
Kevo ni best yangu.
Ah, we unajua makevo na mabrayo wako na sifa msee.
Haina shida, tutapata huko mbele.
Ai.
So umeona hao kwa hapo juu, si ndio? Hao ndo mimi natakanga.
Lakini hii ni call log tu, unajua call log.
Si ndio nasema, unaona hao wamepiga simu. Sasa tuwafuate kwa messages tuone kama Kuna wenye wanaendelea. Unaona?
Sawa.
Tuanze na huyu Edu.
Yeah. Tuende tu kwa messages saa hii.
Sawa.
Tuende kwa messages. Ndugu yangu, unaweza pata unachezwa hapa, unaitangwa babe.
Ehe.
Siwezi kucheza.
Hapa ni Safaricom, M-Pesa, M-Shwari. Safaricom, Copy Bank.
Hebu ngoja ngoja, unajua hizi ma M-Shwari, ma M-Pesa, mtu anaweza seviwa M-Pesa, M-Shwari.
Ah, wewe acha bro. Ah, angalia basi, confirm.
Eh.
Confirm. Upate M-Pesa anasema hi. By the way, kuna mwingine nilipata hivyo tu. M-Pesa.
Ndio hiyo bana. Unashindwa kwani uko na do, we ni dealer, we ni dealer.
Ai. Hii ni kununua credo, hata alinunua bro. Kuna momi.
Ndio hiyo Opio, I tried calling.
Pia alicall. Tuingie tuangalie pia alikuwa anataka nini.
Si nimekuambia pia ni classmate wangu, babe.
Ah. Haina shida, hatuna issue na yeye hata.
Hapo hiyo Kevo, ule Kevo. We. Kevo anasema I'm sorry kwa kukusumbua. Mlikuwa mnasumbua na nini?
Babe alikuanga tu ametuma stuff fulani that wasn't supposed to reach me.
Staff gani hiyo?
Ilikuwa ni some package.
Kwa simu.
Azi. Ilikuwa physical but haikuwa supposed kuni reach. Si nilikwambia hiyo story, babe.
Bro, usimsingizie.
Sawa.
Mwambie tu kitu iko.
Ah, ni sawa tu. Ni sawa.
Eh?
Sawa.
Haya.
Ah, mimi sioni kitu kwa messages.
Hebu ndo huyu unaona I try to call. Kelvin. Ah, ni I try to call peke yake. Haya. So hakuna.
Na madam, umeosa yani watu tu wana
Eh, haya, haina shida.
okay.
Tuingie wa nini? WhatsApp. Mbio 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 mbio. Chambua chambua mbio mbio bro.
Ndio hii WhatsApp, babe.
Sema
Anatumia GB kwanza. Angalia angalia kama amecheza kama yeye.
ah,
Anaweza kuwa anakuwekanga status.
mimi hata sijawahi wekwa status.
Ujai yako? Ama wewe ni wa kupeleka na shopping?
Tena Kevo ako hapa.
Ako wapi ndo huyo? Hebu ingia. Ingia tuone, tumuone anasema nini. Acha tuone kama kuna kitu ya maana. Nope, basi si zangu ziko. Ah, bro hapa sioni kitu.
Ah,
Mimi nataka kuona kitu mzuri, kitu mzuri inaweza nifurahisha. Ilikuwa tu missed call. Hata tulikuwa bro Kevo, wacha kususpect.
okay. Ah,
Kevo huyo Kevo ameokoka. Lakini umetense.
Sija tense, niko sawa, yeah.
Eh? Okay, sawa.
sema ukweli, sema ukweli. Si unajua tutaongea tu.
Tutachambua tu. Angalia mzuri, angalia mzuri bro. Ses naona.
We, ses ni boy ama ni dem?
Sasa ni dame Cecilia, ni beshte yangu.
Oh.
Okay.
Ah.
Hizo emojis ziko hapo mbele ndo nilikuwa nataka kujua rada.
Ah, we Tom, wa manze Tom amewekewa maemoji mpaka ma butterfly.
Ingia ndani tuangalie, confirm my brother.
Mpaka ma butterfly.
Confirm, confirm, confirm.
Tom ni neighbor, babe.
Ah, huyo neighbor huyo si mzuri. Hebu confirm.
Kwetu hatuna neighbor anaitwa Tom.
Eh?
Ni neighbor, ni neighbor.
To confirm, to confirm. Acha tuone kama neighbor labda anashughulikanga bro ukienda. Hebu Helen, kati ya hizo mbili I guess ni ya pili. 'Cause we paid mchana. Ah. Walikuwa mnalipa nini?
Tulikuwa tunalipa tokens.
Ala! Uko sure? Tokens mbili.
Yeah, alikuwa ananitumia mita namba yangu, I wasn't around.
Unamwamini?
Babe.
Kwa hivyo alikuwa anakutumia mita namba yako. You are not around.
Yeah.
Alikuwaje na access kwa mita namba yako? Ako na kia nyumba yako? So alikuwa na access aje?
Hapana, okay, roommate wangu hakuwa around. So,
Aliingiaje kwa nyumba ndo akutumie mita namba?
mita namba iko huko chini. Iko kwa the meter rolls. Haiko kwa nyumba, babe.
Oh, tokens ziko huko chini. Ah, hiyo inaeleweka kwa plot. Oh, so nyewe mstay pamoja.
Ah, hatukai pamoja.
Uko na roommate.
Yeah.
Dem ama mwanaume?
Ni dame.
Okay, sawa. Bro, hujaridhika?
Ni sawa tu, haina noma, ni sawa tu.
Uko sawa sasa?
Eh.
Hiyo simu kwa sawa ama tuingie gallery? Uko sawa?
Ah, ni sawa.
Uko fiti? Bado tunaweza ingia IG na Telegram.
Naweza
Uko na IG?
Eh.
Eh, tunaweza ingia huko pia.
Iko tu sawa.
Na Telegram zote. Kwanza Telegram kuna kwanga kunaoma. Kwanza hao warembo warembo, huyu ni keki bro.
Ah, hii ni keki.
Nini?
Wewe ni mali safi eh.
Mbaya sana bana, eh? Eh, tu confirm kitu kingine, uko sawa?
Ah, Ni sawa tu.
Ni sawa tu.
Kaa kuna kitu iko ingine ni ya kuongea.
Unajua wewe ukipatikana hatutasema sawa.
Ah, si, mimi nilishaika disclaimer mapema.
Eh.
Kama kuna kitu si yangu, ni ya client.
Ati ayo acha bro, ati client.
Unaona?
Okay, bora hukucheza
Lakini
But
client.
bora sikucheza.
ni mimi tu, like sita disclose any information.
Bas.
Ah, haina noma.
In fact hata sitashika hiyo simu, ni yeye anapitia, sawa?
Okay.
Aya, mwekee password. Mwekee password. Hiyo ya bibi unaweza mwekea.
Ah.
Okay. Sasa nianze tu na call logs.
Yeah. Mhm. Ame
Babe, umenisave Mutindi bila hata emoji.
Mutindi. Unaitanga Mutindi?
Yeah, naitwa Mutindi but yeah, hiyo ni naitwa hivyo.
Hiyo ni jina yako ya pili. Hata huko niambia hiyo. Eh.
Babe, simuona emoji zenye nimekusave nazo.
Ndio, lakini si bora tu nimekusave yani, si
Mbona umsave tu na jina yake ya pili? Si hata ungemuita Lin. Lin inakaa tamu.
hata Mutindi na Katamo usikii vile inatoka Mutindi.
Eh.
Ati Mutindi. Eh.
Hiyo jina iko tu sawa.
Ah, mbona hujaniweke emoji?
Acha na story za emoji. Emoji ni za watoi. Emoji ni za watoi.
Uko sure bro?
Si mi bora. Si wewe unajua bora.
Hawezi ulikuwa unateta ukipata Tom amewekwa emoji bro.
Ah, si ndio nasema hiyo ni story ya watoi mazee za.
Eh.
Jackie Attitude ni nani?
Sasa unaona saa okay. Huyu ni dem, nimekushauri mimi niko na job mbili. Mimi ni msanii, tena mimi ni counselor.
Mhm.
Sa Attitude ni group yenye nilikuwa na act nayo before, unacheki?
Oh.
Sa huyo ni dem yani alikuwa huko nikaa kunijulia hali tu yani, si unajua tena.
Oh. Acha tuangalie WhatsApp.
Unaenda WhatsApp direct. Hutaki kuangalia watu wa Tutululu.
Ana nini? Hana contact zingine.
Okay, hebu ingia WhatsApp. WhatsApp yako iko wapi bro? Ndio hii.
Ndio hii hapa.
Unatumianga tu ile mzee?
Ah, mi sina maneno mingi mimi.
Mia More. Mia More ni nani? This is not even my DP. Ona yangu hajaniweka emoji.
Ni amor.
Ona vile huyu amemweka emoji mingi.
Bro, si umesema huu ni watoto? Emoji ni za watoto.
Sa hata si mimi nilisave hiyo namba.
Huu ni nani? Nani alisave namba?
Ungoje niangalie vizuri.
Ah, ah, niambie nani alisave na simu si ni yako.
Ah, siwache niangalie sasa. Siwache niangalie.
Ah, ah, simu si ni yako.
Nimekwambia mimi ni msawa busy baby, hata unajua.
Okay, hebu angalia, ndio hii.
Lakini Mia More, Mia More ni jina ya kusave client.
Siwache acha nikuangalilie vizuri uniambie ni gani.
Ndio hii bro, ndio hii hapa iko wazi.
Ah. Sasa hii ndio
Hata ndo chat ya tatu kuchat.
Ah, ah. Hata
hiyo nishajua ni nani.
Ni nani?
Sasa
angalia kwa video call, video call. Video call ni wewe ndio una send video call.
azini, wacha sasa nikwambie yani. Mi amor kuna venye yani
Yani babe, babe, unaniambianga kamera yako imeharibika tuwezi video call. Lakini wewe una video call.
Manze, acha kucheka manze, unachachisha wewe.
Si ni kweli?
Sasa si nimekushow job yangu ni ma clients msi.
Babe, mbona una video call? Na mimi unaniambia kamera imeharibika.
Lakini si tuko nawe kila siku.
Uwezi ukaniambia tuko naye kila siku na ku video call na unakata simu yangu. So huu ndo Mia More mwenye umeshinda ukivideo call.
Hebu ingia ndani tuone hiyo Mia Amor wanasema nini.
Acha tuangalie kwa chat.
Tuone kama ndo wana nini.
Ndo hii hapa.
Hey baby, ala.
Hey baby.
Na emoji za love.
Nimekumiss jana. Jana ilikuwa moto. Ilikuwa moto nini?
Hiyo si mimi nimeandika.
Ngoja ngoja ni. Oh yeah.
Jana emoji ya moto surely.
Jana ilikuwa moto.
Jana ilikuwa okay, jana nini ilikuwa moto?
Hiyo si mimi nimeandika, hebu ngoja.
Ngoja. Ndio hii hapa bro, ngoja. Acha tutoe hizi zenye unachatiwa saa hii saa hii. Acha.
Ndo hii.
Ngoja kwanza, acha tuanze hapa.
Ameandika
Hey baby. Hi tu, nimemiss Dana. Alafu akaweka emoji za kukuba. Bro, ona
Ona,
nini?
usimpige,
Sasa angalia.
Hii hapa ni mbele ya mall tu nini? Imeharibika hata.
Sasa hizi matabia gani unaanza matabia za msituni? Tuko mbele ya wasee bana.
Hapana.
Lakini mbona ushinda ukinidanganya kila saa?
Sasa mimi nakudanganyaje?
Jana ilikuwa poa. Unajua jana aliniambia anafanya nini?
Eh.
Atakuwa na travel, ako na client wa kwenda kuona.
Huyu ndio client.
Sasa huyu ni client manzi.
Alafu hapo chini tunaona fimbo ichape. Ichape nini?
Sasa ndio nakushow.
Hebu tuwekee hiyo pattern. Tuwekee.
Ah.
Tuwekee bro, usichukue simu, tuwekee. Tuwekee man. Sasa tusome. Ati you are hitting it good jana. Si we do it again today.
Surely.
Ala.
Azin, acha niwaambie.
We do it.
Nilikuwa na hit points vizuri yani. Points.
Point gani bro?
Ah, points
Na,
Points gani?
za azin tulikuwa na discuss.
Hebu oya, unacheki hapa. Bro, sema ukweli, sema ukweli.
Ah ah.
Hizo ni points gani?
Eh? Eh?
Si points manze.
Points za high school ama points za?
Acha tu.
Cheki, acha kushika moto, unaona?
Sio kushika moto, nataka kujua mbona jana ulinidanganya.
Sasa mnajuana na umse?
Mi simjui. In fact, I'm even happy amekuja hapa.
Sasa hizo ni gani umeanza?
Bro, tunajuana wapi na tumekutana na nyinyi?
Ah, ama mlikuwa mmepanga tu yani wewe unataka kunitoka dem, si ndio?
Hakuna story ya kupanga.
Ah ah, unataka tu nitoke dem, si ndio?
Bro, acha kuruka story, sema ukweli. Huyu ni nani?
Ah ah.
Client mgani ulikuwa unaenda kumpiga fimbo?
Zi. Nimewashow mimi ni counselor.
Huyu ni client mgani?
Mimi ni counselor.
Bro, mama anaanza kulia.
Counselor, counselor.
Sema ukweli man. Acha tu kudanganyana.
Cheki, cheki.
Inaonekana hata tu venye una behave ni uongo.
Ah ah. Ah ah, zi. Acha niwaambie kitu.
Nini?
Sasa tulia, acha kushika moto basi.
Basi niambie mbona unanidanganya?
We brother, lakini hii ni Kanairo, unaona?
Aha.
Hii ni Kanairo.
Kanairo iko na nini?
Sasa utulie niseme ama unataka kunisemea? Unaona? Hii ni Kanairo. Umdem ndio tunakalishana nini nini, tuko tu fiti, unaona? Lakini sasa alafu job yenye nadu uko exposed kwa mademu wengi, unaona? Kama msanii uko exposed kwa mademu, umepiga show, mademu wameku. Yani wana nice.
Una prefer job, ni job gani unafanya sana, ya usanii ama ni ya council?
Unaona? Ah, zote zote tu yani una jiggles, unajua lazima unatafuta huku unatafuta huku unatafuta huku unatafuta huku zinakam pamoja, unaona? Sa kuna wale maclients wenye watataka kujirusha tu kwako yani, unaona? Juu kazi unafanya sasa unaona kama huyu ni mtu anataka kujirusha.
Na unapita na wao.
Anataka kujirusha.
So wewe ndio uko na fimbo ya kuwachapa?
Sasa cheki, huyu dem sasa anazusha, lakini tumedate how long unajua?
Umesema ngapi? 3 years.
Tumedate for 3 good years. 3 years.
Imagine kwa hizo 3 years. Kwa hizo 3 years hajawahi nige. Hajawahi nige.
Oi, mbona hujai? So unachapana nje juu una kwa nini?
3 years hajawahi nige. Na sisi tunachapana.
Okay, so point yake ni juu mimi sikupei, lazima uende ukapewa huko nje. Juu fimbo yako ndio nzuri sana, uende ukapeana huko nje.
Sasa
Okay, pia mimi labda naweza tetea boy child hapa. Mbona unamnyima?
Sijamnyima. Hata yeye mwenyewe anajua sijamnyima.
hebu niulize, tumewahi tu?
Okay, hatujawahi.
Tumewahi. Sasa unacheki.
Okay, mbona bro una
3 years msee, 3 years. Ingekuwa ni wewe ungedu.
Okay, ina depend. Mimi sijui kenye kinafanya msipeane. Unajua mimi sijui.
Wazee, usimtetee pia
Eh?
Acha
Okay.
wewe.
nikwambie, tulikuwa tumeagree hivi that when I'm ready, he will be able to fuck me. But the fact that unahanya huku nje, that thing hurt. Everything that nimefanya na wewe. We've been here together.
Acha nikushow. Acha kulia, acha kulia.
I've stood by you every time.
Acha kulia, acha kulia.
Ngoja ngoja, madam usikasirike. Bado mimi sijaelewa.
Cheki.
Ni nini like unangoja nini ukuwe ready? Si wewe ni mature enough?
Okay, sikatai mimi ni mature enough, but even at that, lazima nidanganye ndiye akalale na wasichana wengine.
Aha.
That thing hurts.
We brother cheki. Hii ni Nairobi msee.
Mhm.
Dem mwenyewe, dem ameweza. Dem amestand, hata unaona dem ni kitu, unaona?
Yeah.
Sasa we niambie dem kaa huyo yani anakuambia ati uko peke yako, ati wewe ndio chali yake peke yako. Wewe unaweza amini wewe msee?
Alikwambia reason ya kutokupea ni nini?
Sasa hiyo ndio sasa hapo hapo unaona. Juu maana oh, akupei akupei akupei, unajuaje kaa anapeana huko?
Okay, reason ni gani?
Unaona?
Ushainiitisha?
Brother, 3 years unaweza kosa kuitisha.
Hujainiitisha?
Aya,
Hata kama ni wewe 3 years unaweza kosa kuitisha.
Hakuniitisha. In fact, hujainiitisha. The thing is, tulikuwa tumeagree when I'm ready ndo nitakupea.
you are ready to do what? Kwani sasa uko ready?
Siwezi sema siko ready.
Aha.
In fact, niko ready.
Uko ready sahi?
Lakini hizi ni vitu gani naona kwa simu?
Saa cheki. Saa hizi zingine si tunaweza enda kubonga mbele yani.
Hakuna story ya kubonga.
Si tunaweza enda kuongea mbele sasa, hakuna haja ku cheki tumetoka kadate, unaona?
Kadeti iko na haja gani?
Si tumetoka kadate. Si ilikuwa tu kujinice babe, ni nini sasa? Eh?
Kujinice and you had all this a long time unafuck na wasichana wengine.
Acha kuisema.
Bro, unajua tumeangalia tu chat moja peke yake, hatujaangalia zingine.
Eh, moja pekee. Na ni huyo mwenye anashinda kivideo call ananiambia that kamera yake imeharibika, haizi video call na mimi.
Bro, sema ukweli. Okay, sawa. Amekunyima. Eh? Unasema unaitishanga 3 years. Ni nini unazuiwa basi Hujailala na udem kwako?
Sasa manze yeye labda aniambie ni kwa nini anadhani yeye hayuko ready ama mbona suna get.
Mimi si get, ndo maana nauliza.
Mi niko ready.
Uko ready?
Mi niko ready.
Ulikuwa unamnyima kwa nini?
Sikuwa na mnyima. I was just waiting for the right time for us to be together.
Hii right time ni saa ngapi manze? Cheki 3 years. Like, yani imebaki kama hata World Cup hufanyika after 4 years msee. Sasa ingekuwa one more year alafu World Cup kama World Cup.
We had agreed. Tulikuwa tumeagree that we are going to be together for that while. Alafu nakuja leo najua that you were sleeping with someone else. Unadhani nasikia aje?
Cheza chini manze, cheza chini.
Hakuna story ya kucheza chini hapa. Mbona nicheze chini?
Ona tuko mbele ya watu. Sasa ni nini hizi?
Ingekuwa ni mimi nimeenda kulala na watu.
Sasa si hapo ndo uniambie sasa kwa nini unipeangi unapeana?
Sijapeana. Wewe mwenyewe unanitrust, sijapeana.
Ah, ni sawa, ni sawa baby.
But unaenda nje unalala na watu wengine. After everything we've done together for all those 3 years.
Ah, cheki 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 manze, cheza chini. Ni nini sister?
Unaniita sister. Unaniita sister.
As in,
Eh, bro. Eh?
as in, mi sioni kitu ya kukasirikia.
Bro, sema uko na mademu wengi tu. Sema tu kweli.
Ah, zi.
Eh.
Asa ni ma client manze juu ya job.
Ah, huyu ni mmoja tumeona.
Client mwenye anampea fimbo. Unapeana fimbo, unapeana fimbo gani kwanza?
Ebu tuone kwanza. Nimeona ukiweka aje. Ebu weka hii, chora. Chora haraka haraka.
Hata najua hii pattern manze ana
Mm? Ah? Eh, acha tuone, acha tuone, acha tuone. Hii maneno. Unajua watu kuma ati ay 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 ati naitaka tena. I want to eat it today at all angles. Ela.
What's that?
Bro, nikulanga na angles zote, wewe ni kimoda. Ati so when at what time and I'm seeing this beautiful soul again. Kamwambia nitaka jioni.
manze we unachachisha manze, unachachisha.
Fimbo itachapa. Yes, ngoja bro, ngoja bro.
Jioni.
Ati yes papi, na ukamwongezea cucumber hapo mbele. Hiyo ni tamu bro.
Ah, sasa unaona hiyo ni yeye amesema, si mimi nimesema.
Eh, ni yeye. Sawa.
Sasa unaona mimi sina issue hapa.
So unakubali, so unakubali.
Ngoja ngoja. Mpaka akasema, sikia, mpaka ati I wanna moan my life out. Bro. Hey.
Ah, manze, tolea hizo we buda, tolea hizo.
Na ukatuma akaji. Tulia man, tulia.
Kuja hapa, simama hapa kwanza unieleze mbona umeshinda ukinidanganya?
Ona hadi unaharibu kibeti cheki.
Hakuna story ya kuharibu kibeti. Leo jioni, wamesema leo jioni wanakutana.
Leo jioni na fimbo.
Hii ndio kazi unaenda?
Lakini ulikuwa na mwenjoi.
Hii ndio kazi. Hakuna story ya kuenjoy.
Cheki, cheki. Huyu ni client na alikuwa na mwenjoi. Nini nini?
Umeniambia aje? Jioni umeniambia aje? Jioni unaenda kwa mamako. Huyu ndio mamako?
Ah, si niko hapa na wewe sasa.
Umeniambia by jioni utakuwa umeenda. Huyu ndio mamako?
Cheki, cheki. Hii vitu twende tubonge mtaani. Hapa hivi tuko mbele ya asi, cheki sasa unaleta drama yani. Kila mtu anaona, kila msee anaona. Unachomea manze. Mimi ni msanii mtaa manze, wasa wananijua, unaona?
Wanakujua juu ya kupeana.
Unapeana fimbo chapa bro, unachapa.
We manze. Siko hivyo.
Na unachapa fimbo. Sema ukweli.
Siko hivyo. Cheki, cheki. Hebu unajua
Wewe unadanganyana hapa, wewe ni kansala. Kansala mgani unachapa na fimbo kila mahali bro?
cheki cheki cheki. Manze unajua si ni wasabigi, unacheki. Na vitu zingine si ni wasabigi na vitu zingine ni kubonga mtaani.
Lakini unafanya vibaya. Unafanya vibaya bro.
Wewe sasa umekamkuchachisha. Mimi najua, hebu acha nibonge na mama kwanza.
Unafanya
Juu wewe umekamkuchachisha.
Unaniambia nini?
Sikia babe. Unless labda sikia sikia.
Unaniambia nini? I've seen everything.
Unless labda mlikuwa mnajuana na huyu, alafu story na.
Hakuna vile namjua.
Si basi unisikize juu kama umjui.
Siwezi kusikiza. You've been lying to me.
Acha hizo, acha hizo. Hizi vitu ni za kusort.
Hakuna story acha hizo.
Hizi vitu ni za kusort.
Uh-uh.
Cheki.
bro, tulia tu.
You have been lying to me all that time.
Wewe ndio utulie manze.
So what do you expect me to start believing? That I should start believing you?
Manze si unajua si uteleza manze.
Hakuna story. Hii ni kuteleza. Kuteleza kwa mashimo ndio kuteleza ama? Hiyo ndio kuteleza yenye unaita?
Bro, unateleza?
Eh?
Hebu nipe phone yangu.
Bado bro unachezana, acha kuchezana na unadanganyana ati wewe ni msanii. Eh?
Ati we sasa ndo unajua ku advise watu. Una advise watu juu ya nini?
Manze,
Una advise ukiwapea?
Sasa
Ah, fimbo yako ndo inajua kuchapa vizuri.
Sasa wewe mbona unipeange lakini? Tukiongea tu assume msee yuko. Niambie tu lakini baby. Mbona unipeange?
Si ati sikupeangi, hata unajua very well that I was ready to come give you.
Alafu
You were waiting for the right time and then you just come all over and I get that you're lying.
cheki basi, tufanye hivi.
Tufanye nini?
Tuishie mtaani, tukae, tuongee. Vitu zinaweza solviwa. Sawa baby?
I just don't know what to believe.
Sawa. Sawa.
Okay, I just don't know what to believe. Achana na mimi. Achana na mimi. You should not be lying to me. You well know vile sipendi kudanganywa.
Cheki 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 cheki, usikue hivyo. Twende tu mtaa, tubonge. Hizi vitu ziuongelewa. Si ndio? Nipe simu yangu manze.
Achana na mimi.
Bro acha, tulia, tulia man.
Wewe manze, wewe kwanza wewe ndio unaleta hizi maswara.
Mi nataka kukusaidia, mi nataka kukusaidia.
Wewe ndio unaleta hizi maswara manze.
Mi nataka kukusaidia. Okay. Madam.
Ni wewe ndio umejiletea hizi masiara zote.
Okay, mi kitu na prefer ni sawa. Si unampenda?
Mi nampenda, unajua nampenda.
Eh. Bro, unapendwa. So kitu utafanya ni wewe wacha upuzi wa kwenda kula kulana nje. Eh, mimi nakuadvise ka bro. Mimi nakuadvise.
Wewe kwanza umekamkuchomea hii story manze.
Mi sichomi, mi sichomi bro.
Kwa umesema unaitwa nani kwanza?
Mi sichomi. Sikia, tutafanya hapa kuwa mwanaume. Mwanaume si kucheza nje. Mwanaume ni kucheza kweli bro. Sawa, uko na mama hapo, uko na kila kitu. Ulikuwa unasema ati oh, unaogopa ati ni mali safi na tumempata hana kitu, hana mtu anakucheza na yeye. So sikia man, sikia. Eh? Mimi mrembo naweza msamea tu. Like assume tu hii hujapatana nayo, unaona? Juu hamjaanza kudate. Wewe mpatie tu time uone kama ata change. Kama ata change, mpe chance. Bado ni boy child na amesema amefanya hivyo juu hujamwangushia, unaona? So labda pia yeye ako na reason zingine.
Lakini mbona nidanganye?
Unaona? So wewe tu muelewe hivyo. Muelewe hivyo alafu muelewane tu. Mimi sitaki leo mkosane. Sawa? Nyie endeni tu muelewane, mfanye maneno yenu vizuri. Sawa? Bro, omba tu msamaha. Omba msamaha. Urudi na mama, uende na mama wako.
Kama manze.
Eh?
Kama usikuwe hivyo.
Omba msamaha vizuri bro.
Usikuwe hivyo.
Usishike omba msamaha. Kuomba msamaha hujui. Omba msamaha.
Usikuwe hivyo. Sawa. Sawa.
Bado sijakusamehea. Mbona unanishikashika hivyo?
Come. Pole. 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 Sawa.
Sawa bro, mnaweza enda mkipendananga. Hey. Hey. Lakini bro usicheze, usiharibu tena.
Pole.
Sawa, ucheze safe. Sawa. Sawa. Wa. Karibu ni haribu date ya wenyewe bana. But anyway ni sawa. Ndugu yangu anabembelezana bado. Ndugu yangu anabembelezana bado. Ay, eh. Eh? Ama tuwakute, unajua tunaweza enda tuongezee tuangalie chat ingine hapo. Ni vile sijataka kuangalia chat mingi. Niharibu kabisa manze. Kadetu tuko hapa. Hapa lazima tuharibu. Mbona mdanganyane kila time? Anyway, ni True K TV. Keep subscribing na lazima life iendelee. Lazima watu wameachana ama wamependana. Sawa.